Niseme kwamba matatizo mengi yanayohusu mambo tofauti ya ulemavu bado kuna dhana potofu nyingi sana. Bado watoto wanafichwa, bado watoto hawawezi kwenda shule, na hii ni kwa sababu jamii bado inawanyanyapaa. Kwa hiyo CCBRT sio tu huwa tunatoa matibabu, lakini tunatoa elimu na tunajaribu kuelimisha jamii kwamba kuna matatizo ambayo yanatibika, na hata kwamba tatizo halitibiki haikupi ruhusa mtu wewe kuweza kumnyanyapaa mwenzako. Tunasema disability is not inability. Hata kama mtu ana ulemavu wa namna fulani, lazima sisi jamii ambayo tunamzunguka tuweze kutengeneza mazingira ambayo yeye ambao ana ulemavu wa namna fulani anaweza kufanya jambo fulani. Kwa hiyo sisi jamii tusidhanie kwamba watu ambao wana matatizo ya ulemavu hawatuhusu. Hapana, wanatuhusu. Ni jinsi gani sisi ambao tunaweza kutengeneza mazingira rafiki ambao sasa na wao wanaweza kustawi. Kitu ambacho nasema bado tunatoa elimu kwa jamii kwamba mdomo wazi ni tatizo ambalo watoto wanazaliwa nalo, sio kosa la huyu mtoto au niseme kosa la mzazi. Kuna matatizo mbalimbali ambayo watoto wanazaliwa nayo na yanarekebishika, iwe ni mdomo wazi, iwe ni mguu vifundo. Haya matatizo yanapata matibabu na watoto hawa wanarudi katika hali yao ya kawaida na wanarudi kuweza kuendelea kwenda shule, maana kuna wengine hawaendi shule kwa sababu hiyo wananyanyapaliwa, kuanzia kwenye level ya familia na hata kwenye level ya jamii. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba jamani, haya matatizo yanarekebishika, watoto hao wasifichwe. Sisi CCBRT tuna mtandao wetu wa mabalozi ambao wako Tanzania nzima, na lengo la hawa mabalozi ni watu tu ambao kwa kweli wamejitolea kubadilisha maisha ya hawa Tanzania. Sisi tuna mtandao wetu hapa ambao hawa mabalozi wanatupigia sisi simu kutuambia kwamba jamani, kwenye kijiji fulani kuna mtoto ambaye ana tatizo hili au kuna mama ambaye ana tatizo hili. Wanatupigia sisi simu, sisi hapa tunatuma nauli kwa hawa mabalozi, na hawa mabalozi wanahakikisha kwamba wanawakatia kama ni tiketi ya basi au ya treni au ya namna yote ile, kuhakikisha kwamba hawa watu wanafika hapa Dar es Salaam, na sisi tunaenda kuwapokea pale Ubungo kama ni basi, ili waweze kuja kupata matibabu. Kwa hiyo lengo ni kwamba tuzidi kuwatumia hawa mabalozi, maana tuna mabalozi takriban 500 hapa Tanzania.
CCBRT imekuwa na safari ndefu, long journey ya miaka 25. Tuna maana kwamba tumeanza mbali na sasa bado tunaendelea kutoa huduma ya afya ya uzazi kwa akina mama wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumejikita zaidi katika kwanza kuboresha miundombinu ya wodi za uzazi na vyumba vya upasuaji. Tunafanya sana mafunzo kwa watoa huduma hasa madaktari na wauguzi, na mafunzo tunaweka msisitizo zaidi katika mafunzo kwa vitendo, hasa mafunzo kwenye eneo la kazi, tunaita on the job training. Lakini pia tumefanya kazi kubwa sana ya kuboresha mifumo. CCBRT haitengenezi mifumo mingine, lakini inaboresha ile mifumo ambayo tayari ipo katika mfumo wa afya wa serikali. Kwa hiyo tunafanya nao kazi kuboresha mifumo ya utunzaji wa kumbukumbu, utunzaji wa takwimu, utunzaji wa namba za wagonjwa, lakini pia tunaboresha mifumo ya rufaa kwa sababu tunahudumia vituo zahanati, tunahudumia vituo vya afya, tunahudumia hospitali kubwa kubwa. Kwa hiyo tunahitaji kutengeneza mfumo thabiti wa wagonjwa kutoka hatua moja hadi kwenda hatua nyingine kwa ajili ya kupata huduma za rufaa. Lakini pia tunahusika sana na hamasa katika jamii, yani community awareness, kwa sababu tunafahamu kwamba wagonjwa wengi wanatoka katika maeneo ambayo huduma ziko duni. Kwa hiyo tunahitaji kuwapa taarifa, kwa mfano kuhusu kina mama kuhudhuria kliniki wanapojisikia kwamba ni wajawazito, kwenda kliniki mapema. Tunawapa taarifa kuhusu watoto kuweza kupata huduma za ulemavu. Wale ambao wamezaliwa na ulemavu, basi mara moja bila kusubiri sana waweze kuzikimbilia huduma za watu wenye ulemavu, hasa ambazo ziko hapa CCBRT, kwa mfano huduma za miguu kupinda ama midomo wazi ama wanaozaliwa na mtoto wa jicho na kadhalika. Lakini pia tunawapa hamasa kuhusu kuondoa mila na desturi potofu. Wakati mwingine kuna kuwepo na mitazamo mingi katika jamii, tunaita myths and misconceptions kuhusu masuala ya uzazi. Kwa hiyo tunajaribu kuingia kwenye jamii na kutoa elimu kuhusu umuhimu wa kufuata huduma thabiti kwenye kliniki za kina mama na watoto. Sasa huu mradi wa kujenga uwezo ni awamu ya kwanza, Ya mpango mzima wa afya ya uzazi unaofanywa na CCBRT. Tunahudumia, tunafanya kazi na ubia na mkoa katika hospitali 23 zilizoko mkoa wa Dar es Salaam. Lakini awamu ya pili ya mradi wa mpango wa afya ya uzazi kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa upande wa CCBRT ni ujenzi wa hospitali ya kisasa ya mama na mtoto. Ujenzi huu ambao tutaenda kuona muda si mrefu unaendelea, na tunaamini kwamba ifikapo mwaka 2021 tutaanza kupokea kina mama ambao wanajifungua katika hospitali yetu.
Watoto ambao miguu tuseme nyayo zilizopinda ama tunaita miguu vifundo, kwa mwaka takriban tunapokea watoto wapya, wagonjwa wapya 400 kila mwaka. Na kwa sababu matibabu ya miguu vifundo au nyayo zilizopinda ni tunapendelea kuanza kutibu hao watoto wakiwa wadogo, kuanzia walau wiki 2 na kuendelea. Kwa sisi kwa kawaida tunapenda watoto waje wakiwa na umri mdogo. Changamoto kubwa ambayo huwa tunaipata kwa hawa watoto ni kama mtoto amekuja tunaita ana ile syndromic clubfoot, kwa sababu syndromic clubfoot sio anakuja mtoto tayari ana nyayo zilizopinda lakini ana tatizo jingine. Kwa akija mtoto namna hiyo, ina maana kidogo kuna changamoto katika matibabu yake, kwa sababu lile tatizo jingine linasababisha matibabu haya ya mguu vifundo yasiwe mepesi kama ambavyo ya mtoto mwenye miguu vifundo peke yake. Ni hii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.